Tayari pia na yenyewe tunawajulisha, manake tunasema kwa Waislamu wote.
Wanapiga kwengine, tutapitia wapi na tutapitia wapi?
Nimtolee ushahidi wa ina maana hiyo ni swala gani? Niacheni ni swali. Swali ni swali. Atakuwa na uwezo kuambia niacheni ni swali. Hawezi. Yani anakuwa na uhakika, dauni, hebu niacheni mpaka ni swali, na maana nikisha swali ndio nitajibu swali lenu. Fayaqul, wale malaika wanamwambia innaka satafalu, usina wasiwasi, utaswali tu, usina wasiwasi. Akhbirni, niambie, amma nasaluka anhu, kuhusu swali tunalokuuliza, mbona ujibu? Araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, wanamuuliza unasemaje kuhusu huyu jamaa? Wa madha tashhadu alayhi, unamtolea ushahidi gani? Ndugu zangu, haya hatuyaamini, tunaona kama basi. Hiyo ndio dalili kubwa. Subiri ufe, ukifa utajua. Na kuna methali ya Kiswahili inasema kuwa uyafanyeje? Kuwa uyaone, na ukikua unafanyaje? Unayaona. Ukikua unayaona. Leo nilikuwa nazungumza na kijana hapa, mwanangu babake ameoa kama miezi 7 hivi. Naambia vipi? Sema salama. Wewe wangu majambo, asema majambo. Naambia naomba uwe na subira katika maisha ya ndoa 99.5%. Kama atakupigia yeye mara mbili mara tatu hujapokea kesi.
Nta kibazo nyine barayikora. Uzi ko profile ngira ari iy'amafoto yawe.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika iman, aya hii wanasema wanazuoni wakiwemo masahaba ridwanullahi alaihim, ndiyo aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani. Kama tunaofahamu tulio wadaa, siku ya Ijumaa, wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika uwanja wa Arafa. Kisha baada yake ikateremka surati An-Nasr.
Hivi.
Niko nachagua ndugu yangu. Nisamee basi.
Leta hiyo hapa.
Nisamee basi. Nilitaka kiu ikwishe.
Mimi naelewa. Iko saa mbele na uyaoa ushatongoza kwa bibi yake.
Ah, no kanda nayo kwa nata. Uko nataka nasi.
Akosi.
Ni mkwachi. Ni mkwachi, uko na mtaka. Hata jua nini unanipatia hivi.
Ona, ona. Sema ona, sema inshallah.
Ni mkwachi.
Ile ni lengo kubwa ya imani.
Unakuna
Kusema uachie mtu bibi yako.
Unakuna
Kusema uachie mtu bibi yako ni lengo kubwa ya imani. Wenye walikuwa ile imani maswahaba tu. Leo haiko.
Basi saa moja venye anamtendea venye anamgaramia sitaviweza.
Acha nitengeneze pale.
Ile inakuwa dhambi.
Ya bukwe. Ah, haiko zambi. Anakurizia.
Wanasema ushike kitu kenye utaweza. Kama kitu haukiweze, ukikiendeza wale wasitamani.
Kelia.
Sama alikuwa hatamani. Sasa mimi nampeleka anaanza tamani.
Bukwe yake
Ni dhambi.
Ananipatia cha juu. Maana inakuwa kama tuko mna katukatu hivi moja.
Sikia.
Sasa ni mumwachi.
Sasa mimi atanishinda asitamani. Akule mzuri, aishi kisi alikuwa anaishi.
Uko tuna akili za maisha. Tena mimi ndio nilikuwa kwanza kupata.
Nitaviweza. Kama vinanishinda zambi kwangu.
Kwa vile alianzia
Mimi nadanganya shehe.
Nuwe kana kwa na wa akira tubulana takoleta.
tena anaenda tu.
Aiwe.
Museveni amekuja. Ni Museveni.
Je, mara tatu tangia niko chaka mu miaka 8 ile
Mulambo wake
Bana ndio venye niliambia hapa nti atakuya mwavio.
Njoo ula
Alikuwa nakia Kabweza.
Njoo kwenye iko.
Museveni. Yuko Kabweza.
Si mu Uganda yote kulipatikana mwenye anasinda miaka alipatikana Mchegeko. Sasa nyeleo
Ija
135.
Alikuwa nashinda wakasesa alikufaka.
135. Alipatikana
Sasa nyingine baba wana alikuwa mwanaume, unaona sisi mwa tulitaka
ni mwanaume.
Wanaweza
Wala mwanamke ndio wanaweza.
Na kuna mwanamke
Kunini? Bui.
Wakasese mwanaume.
Zaidi sana wanawake wanaume.
Wanaume
Hii miaka ya kupitia sana. Sisi
Hapana, hakuna shida, yeye anakuya.
Naona
Soko na business yake anarudia tena. Sasa nafikiria sio miaka
Yaani mubazungu banamuke.
Pita hivi.
Ndio. Wazungu banamuke.
Hautaki mwa.
Ndio alisema
Kokota kabisa, sihurumie dongo, ikokote dongo ni mingi. Kwa ile wanaweza kukata.
So unaona veduko na vimua viwili unaanza toa salamu salamu.
Mulimo akishagia. Tulali hapa na mawe. Hii ni maungo walai. Inye balitoa yenye anapata ilikuwa na jembe. Jembe piki.
Mtu asinikamate mulicho.
Huku
Nisono biko babega babingi.
Waongeze. Tunataka baadhi watose bakate ile tujadiliane tuone cha kufanya. Inafaa kuenea Mungu.
Hapo kuna tosa. Tutamwingilizia wapi? Haiko huko. Hapo kuna tosa. Mtu tumtolee hapa. Tena anampeleka wapi? Tunamtolea hapa.
Utoke pale juu watoto.
Hapo. Hao. Kamate mama huyu.
Kamate mkono.
Kamata kitu.
Kamata hapo, kamata hapo.
Tia chini. Tia chini.
Nichukue wadhifa huu wa kuweza kuwakaribisha kwa nafasi kama, kwa sababu kwa majina ninaitwa Idi bin Musa. Naomba mniruhusu niweze kupitia program ya siku ya leo, kwa sababu tulikuwa tuna uchunga mwili wa marehemu, sasa umefika, na ndipo tuanze program ya siku ya leo. Nimruhusu nisome program ile itakavyotembea, kisha kila kitongoji au hatua tutakuwa tunafahamishwa ni nini kinachofuata kwa kingine. Asante. Kukiwa kuna watu, tafadhali mtuwie radhi kwa wenye hawasikii Kiswahili. Ili aba batawulira Oluswahili, hali bali abatakuhura Oluswahili. Sisi wengine Allah alitujalia tukajua lugha zaidi ya moja, kwa hivyo tusiwe na shaka. Allah yatusoboseza na tumanye endimi zisuka mu lumu, so si kyamaanyi kwabo abatawulira Oluganda. Wali abawulira Olutalinga, sebo abatawulira Oluganda, Olutooro, naye nga bawulira Lutalinga, gwe anaavuunula. Nze ebyo sijja kubyogera, mbiganye, naye nga nalwo ndumanyi, nyinza kulwogera.
Kale ssebo.
Leo tarehe moshi mwezi wa 10 mwaka 2023. Mtaniwia radhi, itaongea Kiswahili, sitaongea Luswahili. Sababu ile hakuna la ziada, lazima tukae. Tuli wano lwa nsonga nkulu nnyo nti yakwagala kwa Katonda oba okutuukiriza kwa Allah. Ne olwekyo program gye tugenda okutambula nayo ejja kubeera bweti. Nikukaribisha vile tumeanza kuwapokea, tunawakaribisha waombolezaji wenzangu wote. Tutasikia kutoka kwa kiongozi wa hii sehemu wa serikali. Sehemu ya tatu itakuwa hatibu au imam wa hii nafasi. Tujja kuddako okusomesa oba hutuba ng'eva wa imam mwili na kutawanyika kwa wenye watatoka mbali, Na kubaki iko wenye watakuwa wenye hiu muji. Bwe tumala eyokutaano nga tumaze lunch, kye tuddako tugenda kutwala omulambo nga tuguziika eri ku muzigiti wansi we tunaaziika oluvannyuma lw'okusaalira salaati janaiza. Abanaaba basigadde waka wano bajja kusigala, naye ffe abeewala tujja kugenda. Alhamdulillah, eyo ye program gye tugenda kutandikirako. Hiyo ndio mpangilio yenye tutafata. Tafadhali mtuwie radhi kwa sababu mwili haikukuwa hapa, mseme tuliwachelewesha wenye mlikuja hapa asubuhi na wenye mlilala hapa. Wadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wakati tutakuwa tunaendesha program, nataka
Twonka mani nja kusoma Swahili habwokuba wengi bakoraki n'abantu abengi bakuliriza.
atatumikisha Kiswahili kwa sababu watu wengi ndio wanatambua.
Nimanya buli muntu nabayikalira ikaye n'omuntu akumanya Oluswahili juru.
Anakaa na kila mtu mwenye amekaa na mtu mwenye anajua Kiswahili.
Manyisa nokuba remo ondi neiba sokusoma orundi wala rubaju.
Hata kama hajaongea Kiswahili, jirani yake anaweza kufasilia venye ameongea.
Abengi bamanya ibara nkakadogo.
Ungali kadogo tu lakini sawa.
Okay. Nyemerire mu ndi chairman LC wano Bukere eh?
Ye ni mwenyekiti wa C1 ya Bukere.
Ninjagire ebigambo bibiri oba bisatu
Ana maneno mawili au matatu
abukwatagana omukaikuru wange ono.
yanayofuatana na huyu mama mzee huyu.
Mukaikuru nabere muzaire wange.
Huyu mama amekuwa mzazi wake
Ombeni chatura hano hano neighbor.
wakati alikuwa angali jirani hapa karibu.
Mukaikuru nabe akankwatiraho mu ngeri yoona.
Alikuwa ananilea kwa kila hali yoyote.
Kimanyisa tufeereirwe omuntu w'amaani muno.
Kwa hivyo tumepoteza mtu wa nguvu sana.
Mukaikuru ono okurora ono
Huyu mama tunamuona,
tinyine ngeri nsobora kubaza.
sina vyenye naweza kumuongea hapo.
Juu ni bya mrefu sana.
Hawakuwa bireheremo, iko mrefu zaidi vile nasikia.
Birehire muno ngeri okukura. Ningira okay. Mzee
Maneno yake ilikuwa kidogo, tunaweza kuendelea. Asante sana.
Sana ekirango kimwe kinyine
Tangazo moja anayo
juu ya wakaaji wote wengine tuko nabo mwa Bukere ama mwa Kambe.
kwa wakaaji wa Bukere oba abaikazi aba Bukere oba mukampu
Nataka tuta na kuko masomo ya FRC.
na isaba twekambe muno habwokuba haliho kusoma kwa FRC.
Tuko mwinchi ya watu.
Tuli munsi y'abantu
Tunajua Swahili, tunajua Kifaransa,
abandi tumanyire Oluswahili na French,
lakini hatujui lugha za huku.
baitu tetukumanya endimi za kuno.
Lakini tulipata mzuri, tukapata FRC.
Tukatunga omugisa, twatunga ekitebe ekikwetebwa FRC, basomeseza busa, ebitabo bya busa,
Masomo ni ya bure, vitabu ni vya bure, nasomesa Ruzungu na Kiswahili.
wanafundisha Kiingereza na Kiswahili.
Unaweza jiuliza, mbona mimi najua Swahili, ndajifunza Swahili tena ya namna gani?
Usobola kwekaguza ngamanyira Oluswahili hati nyege Oluswahili ruhaka.
Unaweza kuwa unajua ongea Swahili lakini hujui kuiandika.
Osobola kuba nosobola kusoma Oluswahili, kubaza Oluswahili baitu kuhandika tomanyire.
Utakuwa unajua Swahili basi.
Hapo ojja kuba utakumanya Oluswahili.
Na kwa hivi mimi nawatangazia nyie wote tusaidiane,
Nimbarangira inywe mwena tukwatanize,
tukamate ile nani, ile faida yetu iwe kushie wote kama wakajia hichi hapa.
tukitwale nga kya mugisa muno oba kyamaani muno kusoma olulimi.
Na tuko na hitaji ya balimu,
Kandi nituseera n'abasomesa,
banamuke, bapapa wote tu tunawataka.
abasaija n'abakazi mwena nituseera abasomesa hali ekyo.
Mwenye akitaka kazi akipata application kwangu aende nayo juu.
Oga alikwenda kuseera omulimu gw'okusomesa aije atunge ebbaluwa y'okusaba omulimu mwa chairman.
Sio mali, sio kazi ya bure, unalipiwa.
Teguli mulimu gwa busa n'osasulwa.
Lakini mwanafunzi yeye halipi.
Baitu omwana alikwega oba omwegi wena takusasura.
Ni masomo ya watu wakubwa.
Okusoma kwa bantu bakuru.
Asante sana, sina mengi ya kusema.
Mwebale muno, taine bingi byokubaza.
MC unaweza endelea na.
Asante sana chairman. DJ, sitafanya kazi mbili ya kukamata microphone, ilo natafuta nikufukuze kwa kazi. Kazi yako ni kamata microphone, nikwambie peleka hapo, peleke sawa. Asante, tumesikia kutoka kwa mwenyekiti. Ninadhani tukikuwa hapa sasa tujisikie huru juu tumekuja kwa kilio. Hakuna shaka yoyote wala mwenye atakwambia umetoka wapi unaenda wapi, kwa sababu tuko na chairman. Lwakuba nti tulina chairman tewali anakubuuza ovaawa ogenda wa. So tutuule tuwulirize. Program ya pili, DJ kuja na microphone uipelekee Sheikh Masudi Likoke, ndio khatibu.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ni msabibul asbab, Allah ambaye ni faalu liman yurid, Allah ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah ambaye akitaka jambo liwe na linakuwa, Allah ambaye ndio nasababisha tumekusanyika hapa, na hapa tumekusanyika kwa ajili ya msiba ya mama yetu, tate yetu ambaye ametangulia mbele ya safari, ameenda huko akhera. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ametuachia mawaidha mawili, yani kitabu chake pamoja na maiti pia, lakini analala haamke tena. Huyo anakwenda na hali tulikuwa tungali tunamhitaji. Kwa hiyo ukumbusho sio kwa mtu ambaye amefariki, bali ukumbusho ni kwa sisi ambaye tumebaki, tukumbushane ili tujiandae na safari yetu ya kuelekea huko kaburini. Na kwa kukumbushana kwetu tutakumbushana tu hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna awwala an-nas yuqda yawma al-qiyamati alayhi rajulu istushhida fa'ata bihi fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha qala fama amilta fiha qala qataltu fika hatta ashhadtu qala kadhabta walakinaka qatalta lian yaqula rajulun faqad qila thumma amara bihi fasuhiba hatta alqa fi an-nar. Wa rajulu ta'allama al-ilma wa 'allamahu wal-Qur'an fa'utiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha qala fama 'alimta fiha qala ta'allamtu ilman wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an qala kadhabta walakinnaka ta'allamta ilman liyuqala 'alimun wa qara'ta al-Qur'an. Zake alizokuwa akizifanya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ataulizwa Umezifanyia kazi gani neema hizi ambazo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Atasema, nimejifunza elimu nikafundisha, na kwa ajili yako nikasoma Qur'ani. Ataambiwa, umesema uongo, bali ulijifunza elimu ili usemwe kuwa wewe ni alim, wewe ni mjuzi, msomi wa Qur'ani, ili iseme kuwa wewe ni msomi mahiri, na imesema hivyo. Kisha useme kuwa wewe ni mkarimu na umesema. Kisha itaambiwa, ataamrishwa huu mtu aburuzwe kwa uso wake kuingizwa motoni. Hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Mafunzo ambaye tunaijifunza katika hadithi hii, tunapaswa kuzitakasa ibada zetu wa Taala. Yeyote yule ambaye atakayejitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa kama mtu ambaye aliyefilisika, kwa sababu katika hadithi nyingine ambaye imepokelewa na Abi Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa masahaba zake akawaambia kwamba atadiruna mal muflis, akauliza masahaba yake, je, mnamjua mtu ambaye aliyefilisika, mtu ambaye aliyepotelewa, mtu ambaye hana chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba wakasema almuflis fina man la dirham lahu wala mataa, muflisu au mtu ambaye aliyefilisika ka nasiyami, walakin lakad shatama hadha, walakini alimtukana huyu, wakadhafa hadha, akamsemea huyu uongo, wa akala mala hadha, akakula mali ya mtu, wasafaka dima hadha. Subhanahu wa Ta'ala atakapopenda kumuingiza huyu mtu peponi, watu watakuja watasimama wakidai haki zao. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku ya Kiyama ataanza kuwalipa yale mazuri yote ambayo mtu alikuwa akifanya. Baada ya mazuri yote kumalizika, huyu mtu ataendelea kudaiwa kwa yale maovu ambaye alikuwa akifanya hapa duniani. Alafu baada ya mazuri alafu yataenda kupima amali yake au matendo yake katika mizani, atakuta hana tena na amali njema yeyote. Thumma tarahu finnari, alafu huyu mtu ataingia katika pepo, ataingia katika moto. Fanaudhu billahi min dhalika, Allah atukinge na adhabu kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye ibada. Jiulize matendo mazuri ngapi ushafanya, ili leo ukikufa utahesabiwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ujiulize mabaya ngapi unafanya usiku na mchana, ili hautubu ndio utakuwa wa nani. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ukumbusho ambaye tulitaka kukumbushana, kila mtu aangalie nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basir, kila mtu ni shahidi ya nafsi yake, anajua yale ambaye anakuwa akifanya usiku na mchana. Kwa hiyo sisi ambaye tungali duniani, tungali na fursa, ni juu letu tutubu, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, ili tukifa tuwe wasafi na Allah atuingize katika pepo yake ya Firdausi. Amina ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatawulidde kimala ekiri, usinipe mimi, usipatie mtu mwingine. Huyu kijana ndiye anasimamia ile fasi ya kukamata sadaka kwa kutoa usaidizi wako, na mwenye atakuwa ametoa usaidizi wake Mwenyezi Mungu atamrudishia na kumzidishia. Kwa hivyo ndiye anahusika nayo. Usirudishe 200 yako nyumbani na tukawacha kwa kilio wakalala bila tu. So tafadhali, ile yote ilikuwa sehemu ya Sheikh kuitangaza, lakini ameniwaachia nimuonyeshe huyu kijana. Sitaki ukae nyuma, kuja hapa mbele. Unataka kutoroka na pesa? Kuja hapa. Mwenye pesa hakaangi mbele, wakikubeba kule tutakuona. Weka pale na pesa. Wakati chakula iko inaendelea, niliomba mniruhusu zimishe Unaleta wali, unaleta sahani ya kutegeka pesa. Sagala nize yeyo, leta sawani. Njagala sawani ya kuteekako vikundi kimoja kimoja kusudi tuweze kuwajua, na tukisha wajua itatusaidia. Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Asante kwa ujio wenu. Ile ni fami inaoa binti wetu hapa, anaitwa Jamali. Tunashukuru kwa ujio wenu. Familia ya pili au inayomuoa au mkoo wa pili anayemuoa binti wetu Asia. Binti wetu Asia, kama familia iko hapa, familia inayomuoa Asia inaitwa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante kwa ujio wenu. Tafadhali tia mzindaro, tia bako batindi, tia on bakote bogera muno. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina naitwa Nasa Ibrahim.
Naam.
Nataka kwanza tujitambulishe sisi wenyewe, tujue majina yetu, alafu tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ratib Ibrahim.
Naam.
Asante sana kujitambua. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdul Majid Ibrahim.
Anaita Abdul Majid Ibrahim, ukitaka na ongezako lingine linaitwa Cobra, hakuna shaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Na mimi kwa majina naitwa Jaafar Ibrahim.
Naam, barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Hao ndio wakoo wetu wanaomuoa binti wetu Asia.
Kwa majina naitwa Ali Bera. Ndugu zangu hawa hapa, wengine wote wako Kongo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-alim.
Amin.
Kwamba abainishe binadamu ni nani atakayemwamini na nani atakayemkufuru. Kwa kweli tumejaliwa kufika hapa, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nijue vijukuu wajukuu wakati wako hapa. Sasa hapa nitawatambulisha namna gani? Mbona na mimi mwenyewe ninachanganyikiwa, sijui ni vijukuu, sijui ni wajukuu. Ha? Bacha aliyo ekyo ekitundu ekyokuna ku 100 ekirabiseeko kitegeeza basigaddeyo ki n'obutundu 3. Awo muko Basiraamu mutuukiriza Allah kye yabagamba, zaalemwa teyanziza. Niliita wajukuu, hao ndio wajukuu wenye mnaona. Nataka mjukuu mkubwa atoe salamu alafu tutoke hapo. Sema gwe wakozenga MC kitwale. Tuende tukule, tuende tukule. Nashukuru, asante kwa kuja. Hao wamekuwa wajukuu wachache kwa 100 wa huyu mama, tuko na zaidi ya 100 zaidi ya miaka yake wajukuu wenye iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 1 mwezi wa 10 2023 tuko katika kijiji kinaitwa Bukere B, Bukere Zone, Kyaka Refugee Settlement, wilayani Kyegegwa au Kyegegwa District. Tuko hapa kwa kuomboleza pamoja na familia, marafiki, wandugu Sababu ya kifo cha mama ambaye ameaga dunia tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023, anayojulikana kwa majina kama Amina Kabuo, aliyozaliwa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 1926. Kwa leo ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 97 au 97 kwa Kiswahili ya Mzee Juma. Hiyo nikisema 97 ataanza kuniuliza kama naongea lugha gani. Babake marehemu alikuwa anaitwa kwa majina ya Rajabu Vumate na mamake anaitwa kwa majina ya Sinahamu Kabuo. Wazazi hawa wawili pia waliweza kuwazaa watoto 10 pamoja na marehemu leo. Nao wazazi waliaga dunia kitambo. Wanatoka katika ukoo wa Balenga Bunyasira Mugayana. Mwenye anatafuta tafsiri sasa ya ile aulize Yahaya, sijui. Walizaliwa kule zamani kulikuwa kunaitwa Kongo kabla ya mzee Sese Seko kuigeuza kuiita Zaire. Baadaye mzee Kabila akasema hapana, turudishe Democratic Republic of Congo. Wilaya sijui kama ni ya Beni ile wakati inapatikana Beni, kwa wenye tunatoka kule. Mimi natoka Kongo ya huko ya East. Taanza na shukurani. Yusufu Ramadhan Paluku anawapokea kwa hiyo mujibu kama mtoto wa marehemu na watoto wenzake, familia pamoja wanawakaribisha. Asante kwa kusikia chenye kimetokea mkaja kuwa nao pamoja.
Ni kuweza kumtii Mwenyezi Mungu, kusimamisha swala, kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin. Nilifikiria nitaita wa mashehe wengine, lakini shehe mzee amewapokonya muda. Kwa hivyo msijali, mtapata fursa wakati mwingine, masha Allah, basi nyingine insha Allah. Wanajua wazee hao wanapenda watuingize maneno, wapigilie mpaka kuenda kustiri mwili imefika. Wa vijana wa hapa nilisema walete gari tupeleke mwili kule chini. Ulikuwa unapenda sana kunipata nafasi unisalamia hapa mapema. Juu tukifika kule huenda hautaniona, tutatawanyika kila mtu njia zake. Waingize mwili pale. Tuko na bwana Ustadh Nuruddin, mawili matatu wakati tuko tunaenda hata njiani tunavuka. Asante kunikumbuka. Uko na miaka ngapi?
Assalamu alaykum. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai baada ya kuwa muda mrefu hali ya kuwa sisi ni maiti. Kama tulitoka wapi au tulijua siku zetu za kuzaliwa, hakuna yeyote aliyekuwa na habari yoyote, isipokuwa leo alhamdulillah, kuna wazazi ambao kuna watoto wadogo, wengine tayari wamekomaa, wengine ni wazee tayari wanaelekea katika njia bibi yetu ameelekea. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa njema ambazo zinaki kushukuriwa na kuzitaka ziada za rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, maisha ya dunia kutia mpaka au kuzuia kusema asifariki. Mtu anaweza akajipiga kifua kwa ujana wake au urembo wake Au hali yake iliyokuwa. Wengine wanaamini nguvu zao, wengine mali au ndugu zao wa karibu, na wengine huwa wana
So tunasafiri na mwili kushuka chini kwenda mstiri. Ustadh utaendelesha kushuka kule chini juu. Hiyo ni ibada kubwa sana.
Shukran jazila.
Twende mbele. Twende sana tena. Pole pole.
Mbabazi mukazi wattu yali agenze kusabako mu temple. Kaka Yesu kajja nako mu temple ne kayimba ennyimba z'Omukama.
Tunaenda kumoske. Tufike kwanza kumoske. Pale pale. Simama pale. Wewe ukitaka so toka mnje. Mutoke mnje.
Tena walikuwa tumeka sio kula. Asema baba kishakufa, asema mama waende zika. Ule ni mama. Asema baba kishakufa, mama waende zika. Mbona alikuwa sema sio
Ndiye kwanza kusa.
Nina kwambia sema baba kishakufa. Neema naona ukiwa kwa hivi. N'akarega sambadde.
Wakatadeo. Ate tuli na nsonyi.
Sina na nsonyi naye akarega. Olidde abantu bagamba abantu.
Batoto, mtoto, sogea. Sogea. Ona, sogea, sogea. Ona.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu.
Ya haya ingia hapa. Wazee wazee. Sogeza mbele, sogeza mbele.
Sogeza mbele kidogo.
Sogeza mbele kidogo.
Shabana hata ye mwando.
Sogeza mbele.
Leta leta. Njo kiene kuna tafuta.
Wewe mbona vya waine hapa sijui nini.
Pale.
Sogea.
We nani on?
Shabani, sogeleani hapa.
Kamatie pale ile. Kamata na ile yake. Inaweza rudisha nyuma. Kunja na hizi nguo hizi.
Shuka mto.
Hiyo yule hapana mkamate ile. Bumuti bumuti.
Dongo.
Kabambi cha nguvu.
Waliwo bandi primary.
Ama fote. Chance. Ile chance. Yenda zika tate Kampala. Eruweru kule shukuru mundande huo. Nani kupaka na ngapi? Na ile. Sasa. Leta paka na zilete kwanza.
Mama Duende naanza kitio cha kwanza.
Mustafa leta kwanza.
Shehe ndio anaanza.
Hajakomala hajasomelea bushe.
Shehe asikupige baba.
Mimi nitatia hapo.
Shehe usiogope.
Kuna za kia. Vita hakuna za mingi ni mwisho hii.
Leta ako kajembe babu, naona ona kale. Wewe ni kuja hapa kusoma. Mashehe peke yake. Mashehe peke yake.
Babu, kama unajua Kiarabu uko zero, usikamate jembe ama.
Kullu nafsi zaikatul maut, kila nafsi itaionja mauti, ndiyo kauli ambayo Mwenyezi Mungu alivyoambia binadamu. Na siku ya leo, watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, ninayo huzuni sana ya kuwatangazia na kuwaletea hii picha ama hii video ambayo mko mnaangalia ndani ya nyumba zenu. Hii ni siku ya leo, ndiyo siku ya mwisho ya iliyokuwa na kwenda kuweza kumuweka nafasi yake ya mwisho mama wetu Kabira, Mama Kabira Amina ambaye amerudi kwa Mola wake. Na huyu Mama Kabira ni mwanamke ambaye alizaliwa mwaka tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1920 ndiyo mwaka ambayo mama aliweza kuzaliwa na ameweza kufariki juzi kwa hospital ya Mulago hapo Kampala. Na familia ambayo iko ulimwengu mzima tunataka tena kuwatakia mkono wa pole. Mfahamu ya kwamba Mama Kabira Amina hakubahatika kuwa na watoto wengi, alimzaa tu mzee mmoja ambaye ni imamu wa msikiti ya Asweswe, anafahamika kwa jina maarufu Mzee Yusuf. Mzee Yusufu ambaye ndiye baba yake mzazi na Adamu ambaye saizi amepatikana ndani ya nchi ya Amerika. Na vile vile Mzee Yusuf, yani Mama Kabira Amina, ameweza kuacha wajukuu 16 ambao wako hai na wajukuluza bado hatujajua idadi yao. Na ndani ya klipi hii mnaiangalia, niko kwa Meni Mosque ya hapa kwetu Bukere, ndio ambapo Waislamu wote wachaka wanakuwa wenye kuzikwa. Ishi vile utakavyo, fanya mazuri yote ambayo utakayo, fanya mabaya ambayo utakavyo, lakini fahamu ya kwamba njia ni hii njia ambayo Mama Kabira Amina ameweza kufika ili akutanane na muumba wake. Kwenye makamera ni Jabless Strong na hapa kwa microphone mimi Alain Idrissa Le Padre, mtangazaji wenu wa kila siku. Natakia tena mkono wa pole kwa wajukuu wote wa Mama Amina. Nawatakia tena vile pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanamfamia mzee huu, sababu ni mzee ambaye kwamba alilea watoto wengi sana, kwa sababu hakubahatika kuzaa sana, lakini aliwalea mayatima, aliwalea maskini, aliwalea vile vile wapita njia ambao walikuwa hawajue. Ni Alain Idrissa Le Padre, na gisi mlikuwa mnafuatilia video hii, ili jeneza iliweza kubebwa na vijana wengi wa Kiislamu hapa kwetu Bukere, na ndio maana wanasema ishi na watu vizuri ili siku utakapokufa wapate watu ambao watakaosindikiza kwa makao yako ya mwisho. Alain Idrissa Le Padre na Jabless Strong, City Cobra TV, tunasema tena shukurani na Mungu aendelee kuwabariki kwa video yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.